Baada ya mwanamuziki kukaa gerezani tangu Mei 2022, rapa huyo maarufu Young Thug ameachiliwa kwa sasa na atatumikia kifungo cha nje cha miaka 15. Mastaa mbalimbali wamemkaribisha rapa huyo uraiani, akiwa Nicki Minaj ambaye amekuwa akishirikiana naye kwa ukaribu sana kwenye muziki. Nicki Minaj amemkaribisha Young Thug kwa furaha zaidi kupitia ujumbe wake akionyesha hisia zake kupitia Instagram. Nicki Minaj ameandika ya kwamba nafurahi kwa ajili yako, watoto wako, familia pamoja na mashabiki, akionyesha hisia zake za dhati kabisa kwa marafiki, familia pamoja na mashabiki wa Young Thug, akihitimisha ujumbe wake kwa kusema ya kwamba Happy Halloween Thug Free, ishara ya kwamba msanii huyo yuko huru sasa. Lakini rapa huyo Young Thug amemchana vibaya sana kabisa mwanamuziki Gunna katika tweet yake ambayo inasambaa mitandaoni kwa sasa. Young Thug aliandika kupitia tweet na kuifuta akimchana rapa Gunna. Young Thug alimwambia Gunna ya kwamba acha kujifanya kama sisi ni marafiki huku mtandaoni, mimi sikufahamu mshikaji wangu. Ilisomeka tweet hiyo ya Young Thug ambayo tayari ameshaifuta kwa sasa. Kumbuka kuwa Disemba mwaka 2022 Gunna aliachiwa huru na mahakama ya Georgia baada ya kuingia makubaliano maalum ya kupunguziwa adhabu katika kesi yake iliyomkabili ya ulaghai pamoja na kujihusisha na kundi la kihalifu. Alikubali dili hilo kwa kukiri makosa ya kuwachoma au kuwasnitch Young Thug pamoja na members wenzake wa kundi la YSL ili aweze kutoka jela. Lakini pia tukumbuke kwamba Young Thug alipokuwa akiachiwa kutoka mahakamani alipewa masharti ya kutumikia kifungo chake cha nje kwa miaka 15, ikiwemo hakuna kutoka nje ya Atlanta kwa miaka 10 isipokuwa kwa shughuli maalum kama vile harusi, mahafali, msiba pamoja na kuumwa. Lakini pia alipewa sharti la kufanya matamasha manne kwa mwaka ya kupinga ukatili, kudhibiti vurugu na uhalifu wa silaha, yani gun violence. Lakini pia aliambiwa kwamba hakuna kufanya mawasiliano ya members wa gang lolote lile la kihalifu isipokuwa kaka yake ambaye anajulikana kama Quantavius pamoja na rapa Gunna. Lakini pia atasafiri kwa kazi au kutengeneza muziki, lakini pia hakuna kutangaza magenge ya kihalifu kwa njia yoyote ya mtandao au ya kawaida. So rapa Thug baada ya kupewa masharti hayo mazito ambayo kwa sasa bado yupo katika condition ngumu kabisa ya kuwakabili masharti hayo. So rapa Young Thug ametokea kumchana rapa mwenzie Gunna ambao inasemekana kwamba aliwasnitch ili kutolewa yeye gerezani na kuwasnitch Young Thug pamoja na members wake wote wa YSL. So inasemekana kwamba mchizi alimchana Gunna ya kwamba wewe sio mshikaji wangu, acha kupretend kwenye mitandao ya kwamba mimi na wewe tulikuwa ni marafiki, wewe sio mshikaji kabisa, kitu ambacho amekisema rapa Young Thug, then baadaye akaja kafuta tweet hiyo kupitia mtandao wa X. So unafikiri ni kipi ambacho kinaweza kikatokea kati ya rapa Young Thug pamoja na Gunna baada ya kukatana kupitia mtandao? Unaweza ukanichana kupitia hapo ukurasa wa comment. Wananiita bonge la dude G21 TZ.